Na wahudumu wa bodaboda kaunti ya Makueni walifanya maandamano kwenye barabara kuu ya Mombasa Nairobi na kufunga kwa muda wa saa 4 ili kushinikiza serikali kutoa suluhu ya kudumu kutokana na ongezeko la visa vya wizi na mauaji. Wahudumu wawili waliuawa na zaidi ya pikipiki 20 kupotea kwa njia ya wizi katika eneo la Makindu. Somo wangu Frida Okachi na taarifa hiyo.
Siku nne baada ya wahudumu wa bodaboda kufanya maandamano ya kushinikiza asasi za usalama kuwatafuta wahusika wa mauaji ya wenzao na kupotea kwa pikipiki kwenye barabara kuu ya Mombasa Nairobi, wamefanya mkutano na mwenyekiti wa muungano wa kitaifa wa bodaboda Kevin Mbadi na kudai pikipiki hizo huuzwa katika nchi jirani.
Lazima tukue makini sana hapo kwa border patrols na border control, wahakikishe na zile roadblocks ambazo zimewekwa pale, maaskari wakuwe makini zaidi ndio tuweze kuprotect vijana wetu Kenya, kwa sababu hapa nimepata vijana wengi sana wameuliwa, pikipiki zimepotea na zote wanasema zinaelekea Tanzania.
Kiongozi wa wahudumu hao alisema kuwa kufikia sasa wamepata ripoti ya mhusika mkuu wa wizi wa pikipiki. Polisi wamelaumiwa kwa kile walichokitaja kuwa wanafanya juhudi kidogo kukabiliana na ukosefu wa usalama unaolenga sekta hiyo katika eneo hilo.
Vijana wetu kuuawa, hiyo ndio ilitufanya tukasirike.
Informers wa hao wezi ni wenye tumesimama nao stage. Hakuna mtu anaweza toka Nairobi aje direct akuja nibie mimi Kapapa pikipiki kama anijui. Kwa hivyo tumekubaliana sisi kama watu wa bodaboda lazima kwanza tujiangalie mimi ni nani na nimetoka wapi.
Wahudumu watatu wa bodaboda wamepoteza maisha katika eneo hilo katika muda wa miezi miwili iliyopita. Frida Okachi, NTV.